Sijafa bado.
Ni babu aliyekula chumvi nyingi na mcheshi. Huyu ni daktari mstaafu Japhet Nyalusi akiwa ametembelewa na baadhi ya wanataaluma wa optometria aliyowahi kuwafundisha.
Kwa hiyo mimi nikateuliwa pamoja na marehemu Katabaro tuende tukasomee kitu kinaitwa optometry.
Simulizi zake zinadokeza kuwa aliondoka nchini mwaka 1964 kwenda Boston nchini Marekani kusomea fani hiyo inajumuisha uchunguzi wa macho, tabibu na hata kurekebisha uoni hafifu kwa kutumia miwani.
1964 ndo Julai tarehe 24 Julai tukaondoka kwenda Marekani. 1966 tukaenda sasa tukaanza optometry yenyewe at Massachusetts College of Optometry, tukapata degree ya Doctor of Optometry.
Mwaka 1969 alirejea nchini na kujiunga na hospitali ya taifa ya Muhimbili, kisha baadaye alihamia hospitali ya rufaa ya KCMC iliyoanzishwa mwaka 1971, na hapa sio tu akiwa daktari wa kwanza wa optometria bali pia mkufunzi wa kwanza wa masomo hayo.
The school started with no teachers or trained teachers in optometry.
Mtoto wa kunguru hapotei desturi. Mgogoro wa kitaaluma baina ya optometria na fani ya ophthalmolojia ambayo inajumuisha tiba na upasuaji wa jicho ni miongoni mwa mambo yanayomtatiza sana Dr. Nyalusi.
Optometry sio swali la kuchonga miwani. No.
Umahiri wake katika kufundisha ndio umewasukuma wanataaluma hawa kumtembelea nyumbani kwake wakiongozwa na rais wa chama cha optometria nchini TOA, Dr. Asha Mweke Walisanga. Zawadi hii sharti iwekwe kibindoni.
Hongera mwana.
Historia aliyoelezea tangu walivyoanza chuo wameanza na wachache, na sasa hivi tukiangalia idadi ya optometria Tanzania ni tunaendelea kuwa wengi, lakini pia kikubwa ni kwamba ametupa, mimi binafsi nimepata moyo kwamba optometry kama optometry ni fani au professional ambayo inaweza kujisimamia.
Zinaweza kupatikana simulizi nyingi kuhusu chimbuko la optometria, huduma ya uchunguzi na tiba ya macho kwa kurekebisha uoni hafifu, lakini simulizi zozote zile haziwezi kumwacha kando Dr. Nyalusi, raia mwandamizi ambaye kwa sasa amestaafu kazi na anaishi kwa furaha katika makazi yake yaliyoko Kitandu KCMC mjini Moshi, akiwa na simulizi nyingi za kitaaluma, na ukitaka kuwa mwerevu basi tafuta werevu. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.